Karibu tena kwenye Dira ya Magwiji usiku wa leo. Hashtag ni AFCON iko KBC bila shaka.
AFCON iko KBC bila shaka.
Naam. Mali ya thamani ya shilingi milioni 10 imeteketea katika shule ya upili ya Nyakoiba iliyoko Gucha Kusini, kaunti ya Kisii.
Nyakoiba. Moto huo ulioteketeza bweni moja umewaacha mamia ya wanafunzi bila vifaa muhimu.
Viongozi katika eneo hilo wametoa misaada wa blanketi kwa wanafunzi hao, wakitoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza kuwasaidia wanafunzi hao kuendelea na masomo yao.
Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Sarafina Robi.
Mabaki ya vitabu vilivyochoma vikiwa vimetapakaa. Hii ni baada ya moto kuteketeza bweni la shule ya upili ya wavulana ya Nyakoiba huko Gucha Kusini.
Ile head count ambayo imefanywa leo, wale wanafunzi walikuwa kwa bweni jana na leo ilikuwa wanafunzi 200, lakini bweni hili lilikuwa limetengwa linaweza beba wanafunzi 265. Kwa hivyo hakuna mtoto ambaye amepotea, hakuna mtoto ambaye ameumia. Visa vya moto ukiangalia kuanzia mwaka jana vimekuwa vikiongezeka kila uchao.
Extremely, we are very much troubled with what is happening in Nyakoiba. Bwana County Commissioner, I'm requesting through your office we get the security in this school because we don't know what's happening.
Mwakilishi wadi katika eneo hilo Peter Okerio alitoa wito kwa wahisani kuwasaidia wanafunzi walioathirika kupata vifaa vyao vya kibinafsi vilivyochomeka kwenye moto huo.
Kaa tumeongea watoto wakae kwa madarasani waendelee kusoma. Tumejaribu tutafute njia ya kuwasaidia kidogo. Kama saa hii nimechioba, nimenunua blankets 100 nimeleta tayari, na wengine hata kama nimempigia simu tukaongea na yeye, hata yeye anaendelea kuprepare aone kama ni kitu gani atasupport.
Kwingineko, mbunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiku amezindua mpango wa malipo ya karo katika eneo hilo ambapo wazazi watalipa shilingi 2,000 pekee kwa wanafunzi wa shule za kutwa.
Nimesisitiza pia wale watoto wanatoka class 8 wakiingia form 1 wote pia hata wao school fees ni 2,000.
Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa alisema atawasilisha mswada bungeni unaopendekeza kuianisha utaratibu wa kutoa misaada ya masomo.
Tusije tunampatia wale watu same same, wao ndio wanapata, wengine hawapati.
Over 3.9 trillion budget, 700 billion tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Na katika hayo najua walimu wote wanajua watoto wakifungua shule tulikuwa already tumetoa pesa ya capitation na nyingi already imeingia kwa mashule.
Kwa hivyo tunatarajia kila mtoto atakuwa shule na kutakuwa watoto ambao watakuwa wakifukuzwa, na hii itaendelea kufanya mambo iwe mazuri.
Wakati huo huo, wanafunzi 102 kutoka familia zisizojimudu huko Embu watanufaika na ufadhili wa masomo kutoka kwa wakfu wa Jomo Kenyatta.
I'm the first born na kuna wengine wadogo wangu, and then nilikuwa nahofia kwamba sitaenda shule cause mimi ni orphan, na sasa mimi huwa na take responsibility ya wadogo wangu.
I had 329, and I can say thank you because of this sponsorship of JKF or Elimu scholarship.
Hawa ni wanafunzi ambao wako distributed across our county, the six sub counties, na siku ya leo tulikuwa tunakuja kuwa flag off, kuwaongelesha na kuwapatia heri njema pamoja na wazazi wao.
Hatimaye, chama cha ushirika cha Hazina kimezindua vyoo vilivyojengwa na chama hicho katika shule ya msingi ya Tutu eneo la Ndeia kama sehemu ya wajibu wake kwa jamii.
And this is good because what we have done here will go all the way to ensure that students have got an environment, good environment for learning.
Kids were getting a lot of challenges because the urinal we had has really been dilapidated.
Kabla ya kujengwa kwa vyoo hivyo, wavulana hao walikuwa wakitumia vyoo vilivyoko katika kanisa jirani. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.